Kwani naota au? Nimefikaje hapa?
YDon, hauoti wala nini. Huu ni uhalisia wa kweli.
Lakini yamewezekanaje haya? Ilhali sijui hata kuogelea mimi. Nawezaje kuzungumza ndani ya maji kama hivi?
Usiwe na hofu mpenzi. Karibu. Karibu ukae. Mpenzi, ungependa kula nini?
Kwenye mazingira naweza nikala?
Ndiyo, inawezekana. Chochote unachokitaka. Usiwe na hofu ya aina yoyote.
Mbona sitaki kuamini. Sawa, nahitaji chips kuku.
Karibu.
Hii imewezekanaje?
Nilishakwambia usiwe na hofu yoyote. Ukiwa kwenye utawala wangu utapata mengi kushinda hivyo. Karibu.
Sasa nikala.
Ndiyo.
Wewe mbona huli?
Ukishakula wewe na mimi ndo nitakula.
Sasa unasema nikimaliza kula na wewe ndo utakula. Si vitakuwa vishaisha hivi?
Huwa sisi majini kawaida yetu, chakula chetu huwa ni mifupa na ubani.
Na vipi kuhusu vinywaji? Huwa mnakunywa nini?
Damu.
Vipi kaka?
Kama ka. Vipi? Kimerudi?
Nani? Winnie.
Ndio nini?
Kwa kweli mpaka sasa sijamuona hapa nyumbani. Hajarudi mpaka sasa.
Anyway, bwana, kwanza nitangulize samahani kwa ninachotaka kukiongea. Yaani in case nitakuudhi inabidi unisamehe ndugu yangu, sina namna. Brother, of course mapenzi huwa hayashauriki. Lakini kuna jambo mimi nataka nilifanyie addition, yani nilifanyia kama addition kwenye mahusiano yako. Brother, of course mimi sijui wewe una plani gani na Winnie kwenye maisha yako. Brother, sijui wewe na Winnie mmetoka wapi, mmepitia mengi mangapi mpaka mnakuwa na compact bond. Sijui. Ila mimi kama mimi nimewaza, brother, kwa life situation ambayo unayopitia wewe tangu hapo kabla mpaka baada ya wewe kuwa na Winnie, kuna utofauti mkubwa sana. Ukikaa vizuri ukatafakari utaelewa hiki ninachokisema hapa. Sasa ushauri wangu unaanzia hapa. Hebu jipe muda wewe mwenyewe. Tafakari vizuri. Yaani tangu mwanzoni au tangu tulipotoka mpaka hapa tulipo. Ni sawa? Hilo la kwanza. La pili, take your time brother. Mfanyie Winnie ile research ya kutosha. Je, ni mwanamke sahihi wa ndoto zako? Je, ni mtu sahihi wa kwenda naye kwenye safari yako ya maisha? Umo tu.
Kama unajua umezungumza mambo mengi sana na vyote unamsuspect Winnie. Sasa sijui umedetect nini kwake. Umegundua nini kwa Winnie?
Hakuna nilichogundua brother. Hakuna nilichogundua, hakuna nilichoona. Muhimu cha msingi brother, take this into consideration. Lifanyie hili kazi. Keep this on your mind bro. Then lidigest.
Kabla hujaondoka. Na mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Nimepata,
Mpenzi, mahusiano yangu na yako ni siri, hayapaswi kuwekwa bayana. Nadhani umenielewa.
siwezi kuyaweka bayana.
Oa. Nini umepata nini sielewi?
Ni mwingiliano tu wa story bro. Lakini kila kitu kipo sawa.
Ndiano story. Blaza. Wewe inabidi turudi tena kwa Shenongo. Yaani bado kabisa naona dishi linayumba. Bado hauko sawa.
Wow.
Shem.
Yes.
Vipi mama?
Safi, mambo.
Safi mzima.
Mzima kiasi.
Kwa nini?
Kiukweli moyo wangu hauna amani hadi sasa kuhusu wewe. Vipi kuhusu wewe? Umesikia taarifa zozote?
Kwanza nikuombe radhi sana kwa sababu sikuhabalisha habari zake zozote zile. Kiukweli kuna siku nimeenda mpaka nyumbani kwa Winnie, lakini wakati nataka kuondoka tu naye alikuwa anarejea. Nikajaribu kumuuliza ulikuwa wapi, maana simu yako haipatikani, hujaniaga. Lakini cha ajabu eti ananiambia naye hajui hapa ilikuwa. Mimi nilichoamua nikarudi naye nyumbani na usiku tukalala vizuri tu. Lakini kulipopambazuka nashangaa simuoni.
Hakukuaga?
Kwa kweli hakuniaga. Ila ninachokumbuka usiku aliniambia anahitaji kwenda kwa mamake Kibaha. Lakini mimi nilimzuia, nilimwambia asiende kwanza. Kwa sababu akishakaa vizuri ndo anaweza kaenda huko.
Sasa shemeji, labda wewe binafsi umeamua nini?
Sasa nafikiri shemeji, mimi hapo nitaamua nini? Mimi ninachoamua ni kumsubiri tu arudi kama alivyorudi mara ya kwanza.
Du. Basi sawa, mimi siwezi nikawaingilia mambo yenu.
Sawa.
Okay, poa, mimi naenda.
Okay. Kama kuna chochote kitakachojiri mimi nitakufahamisha.
Okay, poa. Bye.
Winnie, hivi unampenda YDon?
Nampenda ndiyo. Na kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Hapana, hauna mapenzi ya dhati na YDon. Kama kweli ulikuwa unampenda YDon, kwa nini ulinituma mimi kwake?
Naomba unisikize kwa makini. Kuanzia sasa, YDon ni mpenzi wangu mimi. Sihitaji kukuona una ukaribu naye.
Hey! Nishasema haiwezi kuwa. Na siwezi kukubali kushindwa kwenye hii vita yangu. Nishasema YDon ni mpenzi wangu mimi. Na siwezi kukubali nikuachie wewe jini. Nimekutuma mimi mwenyewe ili mpenzi wangu anitimizie kile anachokihitaji. Baada yake wewe unanizunguka. Wewe jini ni malaya. Sikuogopi hata kidogo. Wewe kama mwanamke kweli mbona umekimbia? Jitokeze. Unakuja unanitisha tisha na wanja wako mrefu kama mwali wa kindekeleko. Unafikiri nitakuogopa? Sikuogopi. Yaani vita inaendelea, yani sikuogopi hata kidogo. Shenzi mkubwa wewe. Unakuja unanitisha tishia mimi kuhusu penzi la mpenzi wangu YDon. Hata siku moja. Na utarudi jijini kwenu mbwa. Mtu hohoho.
Mpenzi, nafurahi sana kuwa pamoja na wewe hapa. Hili jambo nilisubiri kwa muda mrefu sana.
Unajua ni nadra sana binadamu kuwa na mahusiano na jini. Sasa ni kitu gani hasa kimekusukuma mpaka kuwa na mimi? Ni kitu gani umekiona kwangu?
Kwanza sisi majini huwa tunajitenga sana na binadamu. Na kinachotufanya tuwe karibu na binadamu ni binadamu wenyewe pia.
Binadamu. Kwa nini unasema hivyo?
Nilikuja kwako kwa ajili ya kutekeleza kazi niliyotumwa.
Ni kazi gani hiyo?
Si una mpenzi anaitwa Winnie?
Ndio.
Mpenzi wako alienda kwa mganga. Lengo la kunituma mimi ni kufanye vile anavyotaka yeye.
Unajua nashindwa kuelewa. Winnie anawezaje kufanya haya yote? Anawezaje kuniroga mimi?
Si ulikuwa umpi pesa na umtimizie mahitaji yake? Binadamu bwana, hivyo ndo mlivyo, waga hamna fadhila.
Inaweza kawa ni kweli, lakini si kwa upande wangu. Mimi sipo hivi.
Sina lengo la kuharibu mahusiano yenu kwa sababu nakutaka. Na kuahidi nitakuudhihirishia mwenyewe kwa macho yako ujionee. Pia nilikuwa na ombi kutoka kwako. Si umekubali kuwa na mahusiano na mimi? Sihitaji kukuona na mahusiano yoyote zaidi yangu.
Kama samahani.
Bila samahani, karibu.
Najua wewe ni rafiki mkubwa wa YDon, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo ni zaidi ya rafiki kwangu, yaani kama ndugu sasa.
So nina imani hata kama nina ujumbe nahitaji umfikishie, unaweza kufika kwake bila shida.
Kabisa eh. Vipi, kuna shida yote imetokea?
Hapana.
Be free, hebu nielezee. Kwa huru.
Kiukweli nimetokea kumpenda sana rafiki yako. Ananifanya nakosa usingizi. Na mimi naona aibu kumfesi. Ndio nikaamua kuja kwako. Naomba nisaidie kwa hilo.
Ndio hilo tu, kuna lingine?
Hapana. Ni
Basi leo limefika. Wala hamna shida.
nashukuru sana kama. Samahani lakini.
Karibu. Bwana vipi ndugu?
Fresh kaka.
Kama vipi kimama kimerudi?
Kama kawa. Mpaka dakika hii bado sijamuona.
Ah, ndugu yangu unazali. Yaani niseme tu unazali.
Zari, kwa nini unasema hivi?
Kuna muda nilikuwa nimepoa pale maskani, umeona? Mara kaja yule nani? Tina, rafiki yake Winnie. Na lengo la kuja yule bibie Sababu ni wewe.
Sababu ni mimi kivipi?
Yule bibie bwana anakupenda.
Anipenda?
Anakupenda, akaja akafunguka na akashindwa kukufesi wewe mwenyewe moja kwa moja, madai anakuonea aibu.
Si umekubali kuwa na mahusiano na mimi? Sihitaji kukuona na mahusiano yoyote zaidi yangu.
Huu sasa ndo wakati wako. Take your time kuangalia ni nani ni nani na nani si nani. Nani wa kwenda naye na ni nani wa kumwacha. Yaani mtu sahihi kwako, huu ndo wakati wake sasa kuangalia. Sikufundishi nini cha kufanya, sikufundishi cha kuchagua.
Bro. Hilo swala niachie mimi. Mimi nitajua nafanyaje. Nitamface mwenyewe, nitazungumza naye.
Sawa.
Poa.
Naina, kila hatua unayopiga naiona, na nilisha kuonya tangu hapo awali. Haupaswi kuwa mbaya Naina, lakini matendo yako kwa sasa ni mabaya. Labda nikujulishe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuleta hapa ulimwenguni ili kumwabudu.
Sawa. Naomba unisikize kwa makini. Kila jini anatumia uwezo wake, na mimi natumia uwezo alionipa Mwenyezi Mungu. Kama wewe umeshindwa kutumia, basi hilo ni juu yako.
Kwa hiyo unatumia nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu kudhuru watu, si ndio? Labda nikufahamishe jambo moja. Mwenyezi Mungu amefaradhisha ndoa kati ya mwanadamu na mwanadamu na sisi majini kwa majini. Hatambui kabisa mahusiano kati ya mwanadamu na jini. Sasa kwa nini wewe umeanzisha mahusiano na mwanadamu? Ni makosa Naina.
Nampenda na sihitaji kuingiliwa katika mambo yangu.
Habari yako mpenzi wangu? Baby, mbona uitikii salamu yangu?
Hivi kwani una matatizo gani wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kabisa unaniuliza eti kwa nini nasema hivyo? Ina maana hujui ulichokifanya?
Mpenzi wangu, sijafanya hivi kwa makusudi. Si unajua hali ninayopitia. Nilienda kwa mama, nimefanyiwa vidawa na sasa niko sawa.
Ndio maana unachukua maamuzi mwenyewe. Umeenda hata bila kuaga. Afu nakushangaa sana. Hujuage hata kuomba msamaha.
Nisamee lazizi wangu. YDon. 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 Kapatwa nini huyu? Mbona simuelewi?
Sijui nizungumze lugha gani ili uweze kunielewa Winnie. Nilishakuonya, kaa mbali na mpenzi wangu Kwa nini unajitafutia matatizo?
Lakini mbona unapenda kunifuatilia sana? YDon ni mpenzi wangu mimi, lakini wewe unang'ang'ania nikuachie. We jini, mbona tamaa sana? Si ukatafute majini wenzio ukaishi nao huko.
YDon ni mpenzi wangu, na kuanzia sasa sihitaji tena kukuona naye. Kama hutaki uhai wako, basi endelea kuwa naye.
Shetani mkubwa wewe. Yaani mimi unikute naye YDon, alafu unataka nikuachie kirahisi rahisi tu? Haiwezekani. Labda ningekuwa simpendi, mpuuzi mkubwa wewe. Na hii vita nitaendelea kulisongesha mwanzo mpaka mwisho, na safari nitakuonesha.
YDon, bila shaka ulipata ujumbe wangu kutoka kwa Kama.
Ndiyo niliupata.
Vipi sasa kuhusu jibu yangu?
Tina. Tina. Tazame. Nadhani unaelewa fika kuwa mimi nina mahusiano na rafiki yako.
Ndiyo, nalifahamu hilo. Yule ni Winnie na mimi ni Tina, na mimi naweza kuwa na nafasi kwako. Sijaanza kukupenda leo, nimeanza kukupenda muda sana, lakini nilikuwa naogopa kukwambia.
Hivi ni kweli unanipenda?
YDon, swali gani hilo unaniuliza? Nakupenda YDon, nakupenda kutoka moyoni. Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda.
Naomba unisikilize vizuri. Naomba unipe muda ili niweze kufikiria zaidi.
Okay, sawa. Bila shaka naamini jibu utakaloleta kwangu litanifurahisha, si ndio?
Ha. Na vipi lisipokufurahisha?
YDon, usinifanyie hivyo.
Okay.
Mimi naenda.
See you later.
YDon, haupaswi kumfikiria, mwambie kuwa haiwezekani.
Tina, ni ngumu. Siwezi tena kuwa na wewe.
Mafuta yangu ninayoyategemea karibu yanaisha, na yule jini amezidi kuchachamaa. Babu naye kashanipiga marufuku kurudi kwake. Itabidi nifanye kitu mapema kabla mafuta yangu hayajaisha, na yule jini kashindwa kunigusa kwa ajili ya yale mafuta. Hivyo nikizembea ataniua huyu. Inabidi nifanye kitu mapema sana. Habari za hapa dadangu?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Wow, ni jambo jema. Kama ukiwa umelala na ukaamka vizuri asubuhi, inabidi tumshukuru Mungu kwa kweli. Ah. Brian yuko wapi?
Mwanangu kaenda shule.
We, dada, usiniambie Brian ameshaanza kwenda na shuleni.
Mimi mwenyewe hata siamini. Ni kama miujiza ya Mungu. Samundu ana mchango mkubwa sana kwa mwanangu mpaka kupona kwake.
Samundu? Samundu ndo nani?
Ona mbangu we kamzongolo mbangu mbingo we, ona mbingo we kamzongolo mbangu mbangu we, ona mbangu we kamzongolo mbangu mbingo we. Dada, mziki ulioingia ni mziki mkubwa sana. Narudia tena kwa mara pili. Dada, mziki ulioingia ni mziki mkubwa sana. Ni heri kupambana na mwanadamu, lakini sio kupambana na majini. Sio ni namba chafu, na ukifanya masaa tutaupoza. Dada, naomba unisikize kwa umakini sana kwa nini nitakachokwambia hapa. Mimi waga Samundu napendaga kumweka mtu wazi, sipendagi kumficha mteja wangu atakayekuja hapa, mtu yoyote hapa. Dada, siku zako za kuishi zimebaki chache sana, lakini kama hutofuata masharti nitakayokuambia hapa, kwanza naomba utambue huyu ni jini ambaye anakusumbua muda wote. Usifanye mzaha kabisa. Kwenye jambo hili natakiwa mtu uwe na roho ngumu, uwe na roho kama Adolf Hitler.
Nalitambua hilo, ndo maana nipo hapa. Nahitaji msaada wako mganga Samundu, uweze kunisaidia kwa hili.
Sawa, takusaidia, takusaidia. Sasa acha mimi nikuulize maswali yangu. Wewe unataka tumfukuze huyu jini au unataka tumtekeze kabisa serikali katika ulimwengu?
Kwanza kabisa mganga, sihitaji kumuona machoni mwangu kabisa. Tena nataka tumteketeze aende mbali.
Tumtelekeze au sio? Sio kirahisi kama unavyofikiria. Hii ni kazi ngumu, kazi ya kujitoa kimasomaso, unaweza kwenda mavumbini. Umeelewa? Hapo awali nilikwambia kuwa majini ni namba chafu, lakini sikuvunja moyo. Nitajaribu.
Halo. Salamu alaikum. Habari za masiku she. Ah, ni kweli bwana, tumekuwa kimya kidogo kutokana na mwingiliano wa harakati za hapa na pale. Si unajua tena sisi vijana bwana. Ila hivi karibuni bwana nataka nimlete tena yule ndugu yangu bwana, maana naona dishi bado kidogo linayumba yule bwana.
Hivi huyu jini ni kweli ananipenda?
Ndiyo nakupenda. Kwa nini una mashaka na mimi mpenzi?
Sijawahi kuona sura yako, na ukizingatia sijawahi hata kupata penzi lako pia.
Kumbe tatizo ni hilo tu mpenzi. Tatizo mimi sina sura maalum. Naweza kuwa yoyote yule. Ila usijali. Sura yangu asilia utaiona tukiwa tunafanya mapenzi. Hapana, sio sasa. Huu ni wakati wa kuona upande wa pili kwa huyo anajiita mpenzi wako.
Nani? Unamzungumzia Winnie?
Atakuwa nani mwingine zaidi yake? Si nilikuahidi nitakudhihirishia mwenyewe ujione kwa macho yako mawili? Basi subiri.
Oh na mbangu we kamjogolo mbangu mbingo we. Oh na mbingo we kamjogolo mbangu mbangu we. Oh na mbangu we kamjogolo mbangu mbingo we. Oh na mbangu we kamjogolo mbangu mbingo we. Oh na mbangu we kamjogolo mbangu. Mimi utapiga Samundu Santana kupenda 07. Leo ndo mwisho huyu mpenzi wako tunamtelekeza mara moja hapa.
Naona umejionea kwa macho yako na umesikia kwa masikio yako tabia ya mwanamke wako Winnie vizuri, si ndio?
Mwanamke mbaya sana huyu.
Kamjogolo mbangu mbingo we. Oh na mbingo we kamjogolo mbangu mbangu.
Hapana, hilo ni jukumu langu. Naomba nikupeleke nyumbani ukapumzike, nitalishughulikia.
Na leo ndo mwisho huu jini ambaye anakusumbua muda wote. Tunamuua baba na tunamfinya hapa hapa. Sina baya mganga Samundu ninapotaka jambo langu.
Fanya kazi yako mganga, nakuaminia.
Nipata chogo. Oh na mbangu, kamjogolo mbangu mbangu we. Ah, mizimu ya babu na bibi mdogo hapo kusema. Taongea hapa mjukuu wa Lusabudu Santana ukipenda nita 07. Ninapozimwaga zinafaka kwenye haya maji. Basi nao jini linateketea hivi hivi kama zinavyoteketea zinafaka. Narudia tena, bibi na babu na bibi kama kwa sawa. Kama ninapozimwaga zinafaka kwenye haya maji. Basi nao jini ateketea hivi hivi. Oh na mbingo we kamjogolo mbangu mbingo we. Oh na mbingo we kamjogolo mbangu mbangu we. Oh na mbangu we kamjogolo mbangu mbingo we. We! Ishia hapo hapo. Nogana juu unakuja hapo, ishia hapo hapo. Mimi nilikwambia usije.
Mganga Samundu, muue, mfanyie kazi yako.
Sasa kama nafikiria.
Muue. Mganga Samundu Santana Nunda. Uko wapi mganga Samundu Santana?
Naomba nisamehe. Nisamehe bwana. Sirudi bwana.
Kwa hiyo Unadhani hicho unachokifanya unaweza kuniangamiza mimi?
Hapana. Nilikuwa najaribu tu.
Ulikuwa unanijaribu. Sasa nakupa onyo. Kuanzia sasa sihitaji kukuona unaniingia katika mambo yangu tena. Umenielewa?
Nimekuelewa. Kama shoshe.
Kweli mwanadamu hana fadhila hata kidogo. Yaani kumpenda kote Winnie, lakini anaamua kuniadhibu na upendo wangu.
Bro,
Vipi kaka? Inakuwaje?
ulidhani sitajua? Hata ukinificha haitasaidia kitu. Acha kujihusisha kimahusiano na kiumbe kisichokuwa binadamu, kwa sababu kitakuja kukuletea matatizo makubwa sana.
Kama mbona mnanichanganya? Yaani nashindwa kuelewa. Wewe umefahamu vipi haya masuala yote? Wewe mnanichanganya.
Umeona Ikenga? Nataka nikuvalishe. Na hakikisha nikishakuvalisha au ifungui popote unapoenda. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa mganga Samundu Santana Nunda.
Napenda kusikia hivyo. Oh, na mbangu we kamjogolo mbangu mbingo we. Oh, na mbingo we kamjogolo mbangu we.
Unawaza nini mpenzi wangu? Hebu ondoa hofu juu yao. Tayari nimewakomesha.
Namchukia sana yule mwanamke. Na sitamani hata kumuona kwenye macho yangu.
Sasa basi, sitamani tena uwaze juu yake. Na usiku wa leo nitakufurahisha mpenzi.
Why don't?
Mchawi mkubwa wewe. Nini kimekuleta hapa?
Ydon mpenzi wangu, mimi sio mchawi. Nilikuwa kwenye harakati za kujihangaikia tu.
Winnie, kujihangaikia? Si nilishakwambia nitakupeleka kwa shehe wewe.
Mpenzi wangu, majanga yanayonikabili unayajua. Ningewezaje kuvumilia? Alafu haya mambo yanahitaji kumalizwa na waganga tu.
Hey, ishi hapo hapo na imani zako potofu. Hivyo ni mtu wa aina gani? Winnie, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu kila kitu. Umeniroga ukadhani sitofahamu. Sasa mambo yamekushinda ndio umeamua kuja kwangu, sio? Nisikilize kwa makini. Sitaki tena kukuona hapa. Naomba uondoke.
Sihitaji kukuona hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke Winnie.
Ydon, naomba nisamehe mpenzi wangu please. Naomba nisamehe mpenzi wangu, nakuomba. Nakuomba Ydon.
Leo ndo unajua kuomba msamaha, sio?
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Ydon please. Ydon! Ydon!
Mpenzi, kama nilivyokuahidi kuwa leo ni siku ambayo utaiona ladha ya penzi langu.
Sasa mbona uko mbali? Sogea basi karibu.
Usiwe na haraka hivyo, mimi ni wako. Unataka nini mpenzi?
Ina maana mpaka sasa hujui nataka nini? Kwanza kabisa nataka nione sura yako.
So sura tu, mwili mzima utauona.
Kweli?
Ndiyo,
Sawa, fanya hivyo.
lakini kwa sharti moja.
Sharti? Sharti gani tena?
Fumba macho.
Kumbe sharti yenyewe ni hilo tu.
Ndiyo, hilo tu.
Sawa, nafumba.
Habari za hapa nyumbani.
Salama za utokapo.
Nitokapo kikweli namshukuru Mungu. Lakini shoga yangu, yani wewe acha tu. Hapa nilipo mwenzio nina majanga. Yaani mpaka siku hiyo nakutana nawe kukukimbia, sio kama nilikuwa napenda.
Do, shoga yangu, majanga gani tena hayo?
Sikutaki nikufiche chochote. Si unajua ni jinsi gani ninavyompenda Ydon.
Ndiyo, nalifahamu hilo.
Lakini sasa sikutaka kumpoteza. Na kuna kitu nimekifanya juu yake Ydon. Nilienda kwa mganga ili kumdhibiti anipende mimi tu na anihudumie kwa kila kitu. Na yule mganga alinipa jini nimpelekee Ydon kama zawadi. Na kweli nilifanikisha kwa hilo. Lakini kwa bahati mbaya nilikosea masharti. Na yule jini kageuka. Yaani imekuwa ni vibweka, imekuwa ni vitimbu sasa hivi, na yule jini ananitokea kila wakati.
Da, kwa hiyo unataka kusema huyo jini sasa hivi anakutokea?
Ndiyo, ananitokea tena mara kwa mara na akaniambia niwe mbali na Ydon kwa sababu yeye ameshaanzisha mahusiano naye. Na niliamua kurudi kwa yule mganga alionipa yule jini ili aweze kunisaidia tena. Lakini aliweza kunikataa kata kata na kutaka kunisaidia. Ila akaniambia ananisaidia mara mwisho na nisirudi tena kilingeni kwake. Akanipa mafuta ili niweze kutumia. Na yale mafuta kwangu mimi yalikuwa ni machache mno, yasingenifikisha mbali.
Na niliona kabisa mimi naenda kupoteza maisha yangu. Ikabidi nitafute namna nyingine ya kuweza kujisaidia tu mimi mwenyewe. Nikaenda mpaka kwa dada yangu. Na kweli akanambia yeye kuna mtaalamu kaweza kumsaidia na akanikutanisha naye. Nikafika mpaka kwa yule mganga na tukaanza vidaada ili kumtokomeza kabisa yule jini awe mbali na mimi kabisa. Lakini cha ajabu tunafanya fanya zile dawa, yule jini aliweza kutokea pale pale pa na akaweza kuondoka kabisa na mganga Samundu. Na sijui kapotea naye wapi, na hivi ninavyoongea na wewe sijui kama mganga Samundu yuko hai au amekufa. Kuhusu taarifa zake kiukweli mimi sina, na hapa nilipo sielewi. Na mimi yaliyotokea hayo ikabidi nikimbie. Tim tim nikakimbia shoga yangu. Lakini pia naomba unishauri juu ya hili shoga yangu, maana nimekaa nimetafakari, naona sielewi. Naomba ushauri wako juu ya hili jambo.
No. Kwanza pole mpenzi. Lakini ni wazi kabisa inaonyesha kwamba umeingia kwenye vita. Na vita yenyewe sasa sio vita ya kusema uchukue silaha uende ukapambane nayo. Hiyo nguvu huna. Yaani at least hata ungekuwa unasali. Kanisani huende, msikitini huende. Kama ni chakula, hebu nawa, acha wale wanaokiweza. Weni, unacheza na roho yako.
Unamaanisha nini hadi kusema hivi?
Weni, hunielewi tu. Achana na Ydon. Pengine ujini ataacha kukusumbua wewe.
Unasemaje Tina?
Sikia nikwambie, jini sio kiumbe cha kawaida tu kama unavyofikiria wewe. Nguvu ya kupambana na jini huna. Alafu kingine, huchezi na roho ya paka, unacheza na roho yako. Mimi nachoamini, ukiachana na Ydon, yule jini hatakusumbua tena. Achana na Ydon, maisha yako yawe sawa.
Asalamu alaykum shehe.
Salamu alaykum mwali.
Wa alaikum salam.
Shehe wangu, umguu bwana unavyotuona tulikuwa tunakuja kwako.
Sawa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nilikuwa natoka, ila sio mbaya, naweza nikasikiza mna shida gani.
Hatuna cha ziada isipokuwa shida ni ile ile kama tulivyozungumza kwenye simu, ni kuhusu huyu ndugu yangu bwana. Huyu bwana bado hayuko sawa.
Huyu mbona yupo sawa, isipokuwa ni mawazo tu yanamsumbua kichwani. Akituliza akili atakuwa sawa.
Sawa shehe, sasa hatuwezi kupata kidua chochote cha udambu udambu ili tuweze kuepukana na dhohari shehe wangu.
Sawa, lakini sio kwa sasa, nitawataarifu.
Kwani tumuulize nini shehe?
Sidhani, ila namuona tu hayuko sawa. Anyway, tuondoke.
Okay. Oh, Naina.
Unaweza kuniambia umetoka wapi mpenzi?
Oh. Nilikuwa matembezi tu na rafiki yangu kama.
Nikuulize kitu.
Sawa? Unaweza kuniuliza?
Unanipenda mimi?
Ndio. Na kwa nini unauliza swali kama hilo?
Kama kweli unanipenda, kwa nini unataka unipoteze kwenye upeo wa macho yako?
Siko tayari kupoteza.
Kitu gani kilichokufanya uende kwa yule shehe?
Ni dua tu za kuomba Mwenyezi Mungu riziki, lakini hamna kibaya chochote.
Si nilikwambia ukiwa na shida yoyote uniambie mimi?
Sorry, lakini sidhani kama nimekosea katika hili. Hamna ubaya wowote ambao nimeufanya. Nimefanya kwa nia njema tu.
Umenikosea sana. Sitaki kuona inajirudia tena, na ukiwa na shida yoyote nimekwambia niambie mimi. Nadhani umenielewa.
Sawa. Na wewe umefanya nini jana?
Hilo tutazungumzia wakati mwingine, sio sasa.
Habari za saizi dada?
Nzuri, karibu.
Asante. Nilikuwa nimepita hapo nyuma hapo kuna kilinge cha mganga. Lakini yeye mwenyewe sijamuona, sasa sijui atakuwa ameenda wapi labda.
Unamuulizia mganga Samundu?
Huyo huyo mganga Samundu.
Mbona alikuja kuchukuliwa na ndugu zake na akapelekwa Mtwara?
Unamaanisha kwamba amesafirishwa, amekufa au ni mzima?
Hapana, lakini alikuwa na hali mbaya sana.
Du. Sasa mbona hii ni hatari. Basi sawa dada, asante kwa taarifa.
Sawa, karibu.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
ni nani walokuja kuniulizia?
Dada mmoja hivi mnene mnene.
Ehe. Ukamwambiaje?
Nilimwambia kuwa umekuja kuchukuliwa na ndugu zako na ukapelekwa Mtwara.
Vizuri sana. Huo ndio mwanamke wa shoka. Sasa hapa ndo najiona kabisa ndio nimemuoa mwanamke mzuri. Sasa sikia nikwambie. Sio huyu dada alokuja hapa tu. Mtu yeyote atakayekuja hapa, mwambie kwa mimi sipo. Kwa kutokana nimeamua kujipa likizo kwenye kazi yangu ya kilinge. Umeelewa?
Lakini mume wangu, utakaa ndani hadi lini? Na unajua kabisa hiyo kazi ndio inayotupa sisi riziki.
Nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
Ushakuona na Jole live? Hujawahi kuonana naye? Basi usitake uniuze. Maana hujui chochote unachokiongea. Kakata vitunguu ndani.
Ydon? Ydon? Ydon?
Win, si nilikwambia sitaki kukuona tena hapa? Lakini umekuja. Sasa leo ndo mwisho wako.
Ah, bwana bro. Hivi alikwambia kwa mimi na mahusiano na jini ni nani?
Mahusiano na jini? Kaka, kwani mimi nimesema wewe una mahusiano na jini?
Ndugu yangu, wewe jana si ulikuja pale na tukazungumza vizuri kabisa. Ulikuja mpaka pale na ukaniambia kwa nisijihusishe na mahusiano na kiumbe kisichokuwa binadamu. Something like that.
Mimi?
Sasa kumbe nazungumza na nani hapa?
Acha wengi kaka. Mimi na wewe hatujaonana tangu juzi. Yaani jana hatujaonana kabisa mimi na wewe.
Ah, kaka. Sawa. Basi tuseme nilikuwa naota tu labda. Naina, njoo.
Nipo hapa mpenzi.
Mbona umekuja haraka kiasi hicho? Kwani haukuwa mbali?
Hata niwe mbali kiasi gani, sisi majini tuna uwezo wa kusafiri kama kufumba macho na kufumbua.
Yaani light na si binadamu tungekuwa na uwezo kama wa kwenu, sijui hata ingekuwaje. Lakini anyway, mpaka nimekuita hapa kuna jambo ambalo limenitatiza sana ama limeniudhi kwa upande mwingine.
Usitaki kuniambia kuwa hujaenjoy penzi langu.
Kuenjoy ndo namna hii. Tunashiriki mapenzi hata tuonani sura. Hata kukugusa sikugusi. Hamna nilichoenjoy zaidi ya kushafuliana boxer tu.
Samahani mpenzi, si unatambua kuwa sisi majini tofauti na binadamu? Utaenjoy penzi langu tofauti na binadamu.
Kufurahi kwenyewe ndo namna hii kweli?
Samahani mpenzi, si unatambua kuwa sisi majini tofauti na binadamu? Utaenjoy penzi langu tofauti na binadamu.
Acha kujihusisha kimahusiano na kiumbe kisichokuwa binadamu, kwa sababu kitakuja kukuletea matatizo makubwa sana.
Yaani sioni faida yoyote ya kuwa na mahusiano na huyu jini.
E Mwenyezi Mungu, niko mbele zako mimi mkosefu. Naomba unisamee makosa yangu. Naomba Mwenyezi Mungu niepushie na haya mapepo mabaya na majini wachafu, kwa sababu nakosa amani, nakosa furaha. E Mungu, naomba unijalie moyo wa subira na ujasiri. Naomba unipe nguvu, e Mwenyezi Mungu. Naomba tofauti yangu mimi na Ydon ziishe, tuwe kama mwanzo. E Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine wa kumwomba, ni wewe tu. Naamini Mwenyezi Mungu nilichokizungumza unaenda kunijibu kwa wakati. Niseme asante Baba. Naomba unipiganie niweze kushinda na sio kushindwa kwenye hili. Asante Mungu. Asante Mungu.
Salamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salaam bwana Kama. Habari za masiku?
Alhamdulillah shehe wangu. Sisi tuko salama kabisa.
Ndio. Ndugu yangu, mara mwisho tumewasiliana mkaniambia mtakuja. Hamjatokea mpaka hivi leo.
Ah, shehe, mara mwisho tulivyoonana ukatuambia tusikilizie, utatujuza ni lini tuje, ndio tupo hivyo tunaendelea kusikilizia.
Hapana Kama. Mara mwisho mimi leo tumewasiliana kwenye simu na hatujaonana tena mpaka hivi leo ndo tunakutana hapa.
Ah, Shenongwa, hiyo mara ya mwisho unayosema wewe, sisi tulikuwa tunakuja kwako tukakutana njiani kama hivi. Ukatuambia kuna mahali unawahi, kwa tusikilizie mpaka wakati mwingine.
Du. Pole sana Kama. Bila shaka kuna mchezo mtakuwa mnachezewa. Sasa sikia. Fanya hivi.
Ananiambia hapana mwanangu, mbona niko kawaida. Agata anasema siku zilisogea mbele kwa mara nyingine tena. Nilihisi baba anaongea na mtu. Yaani mtu anaongea na mtu hapo, sauti yake mimi sisikii clear.
Hivi kaka, simulizi kama hizi zina ukweli wowote?
Ukisikia mtu anasimulia au ukisimuliwa unaweza kusema ni hadithi tu. Lakini haki yako kuamini kwa sababu haujui maisha ya mtu aliyopitia kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yakupasa uamini anachokisimulia hapo. Na anasema hivi kwa sababu kiukweli si binadamu tunakutana na changamoto nyingi sana.
Hivi wewe naye ashakukuta nini?
Mustafa, hajanikuta. Sema sasa sikia, hapa nataka niingie home one time hapo, kuna issue nataka nikamalizie. Ila kabla sijaondoka, naomba nikusihi jambo moja. Hizo simulizi ambazo unazisikiliza katika redio zisiingilie huku na kutokea huku. Na ziwe na ukweli au siwe na ukweli, wewe baki kuziamini tu. Tumia hizo simulizi kama mafunzo katika maisha yako. Jifunze pale ambapo mwingine kakosea. Sawa? Sawa?
Maana kama ingekuwa ni teknolojia sasa hivi watu wanamiliki simu, basi mimi ningesema baba alikuwa anaongea na simu. Sasa je, anaongea na simu ameweka ni loud speaker kwamba hiyo sauti ndio
Poa basi baadaye.
Basi sawa, karibu sana.
kwenye simu? Sijui ningewaza vipi.
Hata anasema hili niogopesha sana, lakini sikuweza kumuuliza baba, nilinyamaza kimya.
Au hii dawa ndo inamfanya Ydon kuwa mzito kwangu?
Unaona? Unaenda wapi huko? Wewe.
Samundu.
Halo.
Halo. Halo.
Halo. Halo.
Sasa simu yenyewe nayo imezima. Tampigia baadaye nikisha ichaji.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Jamani, unatafuta baba yake bwana. Hii ndio nimeamini ule msemo wahenga. Kuwa mavumbuni tunatoka na mavumbuni tutarudi.
Ydon mpenzi wangu, nakupigia simu na wala upokei. Naelewa ni jinsi gani nilivyokosea, lakini huna budi kunisamehe mpenzi wangu. Na kwa sasa mimi nimebadilika. So ni yule unaomtambua wewe kwamba ni mchawi, eti nitavaa mavazi ya kichawi nikaloge. Hapana, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Winnie, kiukweli mimi nishakusamehe kitambo sana. Lakini ninachoweza kusema ni kuwa na kuruhusu uendelee na maisha mengine. Kuwa huru na maisha mapya. Kwa sababu ushatoka moyoni. Haupo tena moyoni mwangu.
Hapana Ydon, usiseme hivyo. Kumbuka ni wapi tumetoka mimi na wewe. Ni mangapi tumeyafanya tukiwa pamoja. Ni mangapi umeyatenda juu yangu Ydon. Naomba uyasahau hayo yote. Ndio maana nimekuja hapa kukuomba msamaha, nimekiri yote. Turudiane kama awali, tuwe kama mwanzo. Nakuhitaji bado Ydon, nakupenda. Nimekiri, naomba unisamehe.
Hebu simama.
Oh.
Naina, umefanya nini? Naina, nakwambia wewe umefanya nini hiki?
Mpenzi, si umwache tu aende. Una shida naye gani huyu?
Hata kama simpendi, lakini kupaswa kumuua. Nini kimefanya?
YDon, fuate. YDon, umeona kule tulipotoka?
Ndio. Naona kule kuna giza na hapa kuna mwanga.
Unajua ni kwa sababu gani nimekutoa kule na kuleta hapa?
Hapana, sifahamu.
Kwa kawaida giza huficha maovu. Mabaya mengi hufanywa gizani. Nimekutoa kule na kukuleta hapa kwa sababu sitaki uangamie.
Kwani kule tulipotoka kuna nini?
Kuna mwanamke wa kijini anataka damu yako.
Anataka damu yangu?
Bro, kuna maeneo fulani hivi mwanangu nataka unipe kampani kidogo unisukume twenzetu.
Wapi?
Twende bana.
Unajua shida sio kwenda. Shida ni wapi tunaenda.
Ndio maana tangu jana mapema sana nilikupigia kucheki kuulizia kuhusu ratiba ya leo. Ukaniambia tu kwamba leo utakuwepo home umetulia. Sasa usizingue mwanangu, twenzetu.
Kama tunaenda wapi?
Kwa babu. Fara nyuki ule asali. Twenzetu mwanangu.
Basi poa, ngoja nirudishie mlango.
Wallahi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hata tuwe na shida kiasi gani, lakini mwishowe lazima tukimbilie kwake. Mola wangu, nashukuru sana mpaka mimi kuwa hapa, kwani bila wewe nisingeweza kufanya hiki ninachokifanya. Zote ni rehema zako Allah.
Ya Shafi, hakika wewe ni mponyaji. Karibuni sana.
Asante sana shehe.
Bila shaka Ydon ulikuwa ufahamu kama unakuja hapa.
Ndio, ndugu yangu kuniambia kama tunakuja kwako.
Ni kweli, mimi ndo nimwambia afanye hivyo. Sasa sikia. Fanya hivi. Alhamisi njoo naye. Ila mkiwa mnakuja kwangu, usimwambie kama mnakuja kwa Shehe Nongwa. Kwa sababu kuna jini yupo ndani yako. Na laiti kama angekwambia hili jambo usingeweza kufika hapa. Kungekuwa na vizuizi hapo kati. Lakini kwa kuwa umefika hapa, basi tufanye dua kwa uwezo wa Allah, mambo yawe mepesi.
Inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah.
Ydon, nimeamini kuwa haunipendi hata kidogo. Lilo nilokukataza usilifanye, leo umeamua kulifanya.
Kwani nimekosea wapi?
Nilikwambia usiende kwa shehe, lakini upo wapi sasa?
Ni kweli nipo kwa shehe, lakini nipo kwa sababu zangu binafsi, si kwa ubaya.
Tambua hivyo unachokifanya unaniangamiza.
Naina, hapana, usiondoke.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه.
Kwa kawaida Qur'ani inaposomwa, sisi majini huwa tunachomwa, na siwezi tena kuwa karibu yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaondoka na hautarudi?
Ndiyo naondoka. Ydon, tambua kuwa nakupenda na sitoacha kukupenda, nitakupenda daima, lakini umeamua kuniangamiza. Asante sana, na leo nitakuonesha sura yangu, japo hata unikumbuke. Ydon, usisahau kuwa mimi nilitumwa kwako kuja kukuangamiza, na mimi huyo huyo nikawa msaada mkubwa kwako.
Lakini wewe leo hii ndo unainyangamiza mimi. Na upendo wangu ndo ulioniponza mimi leo kwako. Nilikupenda sana Ydon, na nitaendelea kukupenda daima. Pia asante sana kwa yote ulionifanyia. Naomba unisamehe sana kwa kosa langu la kukupenda wewe. Ila tambua kuwa nilikupenda sana na ninakupenda pia. Na sitoacha kukupenda daima. Kwaheri.
Naina.
فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ.
Tulia, tulia, tulia.
اللهم يا من اسمه محبوب ووجهه مطلوب، اكفني ما قلبي منه مرهوب، أنت غالب غير مغلوب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. حسبي الله ونعم الوكيل.
Na hayo ndo maisha ambayo nimeyapitia.
Pole sana.
Nashukuru. Ila anyway, yote yashapita na nishasahau sasa.
Na vipi kuhusu Tina?
Kiukweli baada ya kufa Winnie na ile jini kupita, niliingia kwenye mahusiano na Tina. Lakini hatukudumu, alinikimbia.
Alikukimbia? Kwa nini?
Mimi nadhani tuishie tu hapo. Tusimuelezee sana kwa sababu sihitaji kumkumbuka tena.
Hapana Ydon. Naomba unielezee. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na naomba kwamba unipokee kwenye moyo wako. Kwa hiyo ni bora ukanielezea nikajua alifanya kosa gani ili na mimi nisije nikalifanya lile ambalo amelifanya.
Nadhani mimi ndo mwenye makosa.
Hapana Ydon. Nielezee, usijilaumu.
Hisia zangu zilibadilika baada ya kuwa na mahusiano na Tina. Ninapokuwa mwenyewe ninakuwa na hisia za kutosha, lakini hali huwa tofauti ninapokuwa na yeye. Sikuwahi kumridhisha hata siku moja. Alafu nashangaa sana, unajua inakuwaje wewe nakufungukia haya yote ila hali sikuwahi kumfungukia rafiki yangu kamwe. Maana mimi solution niliona katika maisha yangu ni mimi kuishi bila mahusiano.
Ydon. Ni dhahiri kuwa jini amekuachia madhara.
Hivi inawezekana?
Ndio. Ila usijali. Nitakusaidia.
Kweli? Nitashukuru sana.
Pole sana kwa matatizo ulionayo Ydon.
Asante sana.
Ila madhara haya husababishwaga na majini wachafu, hususan majini mahaba. Na wengi wanaopata na madhara haya hujawa na aibu na kushindwa kusema, na mwisho wa siku wanajikuta wanakuwa watumwa kwa majini. Ila ni kuondoe wasiwasi, kwa sababu majini na sisi binadamu sote tumeumbwa na mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Na tunapopatwa na shida inabidi tumrejee yeye ili aweze kutusaidia. Kwa hiyo inshallah tutafanya dua Na kwa uwezo wake ya Rabbi atatusaidia.
Inshallah.
Ila dawa nyingine itabidi uje uzichukue nyumbani.
Sawa, inshallah.
Kwa hiyo tufanye dua inshallah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahman Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Vipi kipenzi? Umeona mabadiliko yoyote?
Kusema kweli mabadiliko yapo. Lakini bado nina mashaka unajua.
Mashaka gani tena?
Mashaka nilionayo, sina uhakika kama naweza nikamaliza dakika 90. Maybe labda nipate wa kumjaribu.
Kwa nini unataka kumjaribu na
Kwani mpenzi wangu nani?
jini?
Batuli. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni jini?
Ndiyo, mimi ni jini. Au unataka mpaka niyeyuke hapa ndio uamini kama mimi ni jini?
Hebu sogea kwanza hapa.
YDon, nakupenda sana. Na siko tayari kukukosa kwa namna yoyote ile.
Batuli, unajua ni jinsi gani nakupenda. Na ndio maana nataka tunogeshe mapenzi yetu au mahaba yetu kwa penzi lako.
Basi ulete barua nyumbani. Unioe na niwe mke wako. Naamini hautanichoka.
Batuli, nakupenda.
Nakupenda pia YDon. YDon, unataka kufanya nini?
Unajua ni mtu mzima. Sasa kuna haja gani ya kuelekeza katika hili?
Sio sasa YDon.
Kwa nini sio sasa?
YDon, hebu kuwa na hofu na Mungu. Pia hichi unachotaka kukifanya kimpendezi Mwenyezi Mungu. Alafu kumbuka mimi na wewe hatujaoana bado. Fuata taratibu, unioe. Alafu nikupe haki yako kama mume wangu.
Yaani kanijua mambo yenyewe ndo haya. Bora usingenisaidia.
YDon, sio kama sikupendi. Nakupenda sana. Na nipo tayari nikupe chochote kile unachokitaka kwenye mwili wangu. Lakini tambua nikikupa hicho kitu, upendo wangu kwako utakuwa umeishia hapo.
Hapana. Acha.
Bwana kaka, unajua ni muda sasa sina mahusiano na mtoto wa mtu.
Ni kweli. Wala sijasikia pilika pilika muda mrefu kweli kweli.
Lakini nisikufiche ndugu yangu. Nimeingia kwenye mahusiano mengine ambayo huyu niliye naye sasa naona kabisa kanikamata kwa sababu ananisaulisha yote ya nyuma.
Sasa huyo sasa hivi muoe. Yaani ili hata kikitokea cha kutokea tujue kabisa tunapambana na mke wetu.
Da. Yaani mwanangu unamshauri kuoa, nafikiri umeoa vile. Sawa. Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja. Huyu msichana ambaye niko naye sasa hivi anaonyesha kunijali, lakini kuna situation ambazo tunapitia na kuwa ni kama simsomi, yani simuelewi kama ni kweli ananipenda.
Msomi kivipi tena?
Tukifika kwenye situation ambayo inabidi tukutane kimwili, ananitolea nje. Yaani ananichomolea, anadai tuoane. Sasa nakuwa simuelewi, yani sijui anachukuliaje, sijui ananiona mimi boya, anataka niuze mbuzi kwenye gunia.
Bro, huyo sasa ndo mwanamke. Yaani huyo sasa fanya maamuzi haraka iwezekanavyo. Yaani ukichelewa watu wanamuoa. Wanawake wa sasa hivi ni ile kama tanchinji yani. Mnakamatana mnamalizana fresh. Ila huyo ambaye anakukazia, huyo ana hofu ya Mungu mwanangu. Na umshukuru Mungu sana kwa kukupa mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Huyo muoe mzee.
Batuli, nikuulize swali.
Sawa, niulize.
Ni kweli unaonyesha kunijali na kunipenda, lakini kitu ambacho nashangaa kutoka kwako ni kwa nini unataka kunipa penzi lako?
YDon? Sio kama sitaki kukupa penzi, lakini kama nilivyokuambia, nifanyie nusra. Tukishaoana nitakupa haki yako kama mume wangu.
Oh. Basi mimi nadhani hapo ndo nitakuwa nimefeli. Nitakapokuwa tayari kukuoa nitakutafuta. Acha tu niende.
YDon, unataka kumaanisha nini labda?
Hivi ina maana mpaka sasa hujui nini namaanisha? Ninachomaanisha ni kuwa kwa sasa sijajipanga. Sina hata pesa kulipia mahali. Subiri nijipange, nijichange, nikipata basi nitakutafuta.
Hapana YDon, mimi napenda tuendelee kuonana, na kama ni kuhusu mahali, mimi niko tayari kuolewa hata kwa msaafu.
Oh. Yaani wewe umeng'ang'ania tu nikuoe, lakini sio kunipa penzi lako, sio?
YDon, kwa hilo siwezi.
Oh, hauwezi. Sawa. Okay. Nitakutafuta, sawa eh? Sawa mama?
YDon.
Hapana, sorry. Nilikuwa na kuchallenge tu lakini sijamaanisha. Kama unajua kiukweli mwanamke mwenyewe nimempenda, lakini nakuja kukwama kwenye swala la mahari.
Kaka, we mwanamke umempenda na yeye amekupenda mwenyewe. Unakwamaje kumuoa eti kisa mali? Good enough, sisi dini yetu haijambana mtu kwenye kipengele cha mali unajua. Unatanguliza kile ambacho unachokimudu. Kile ambacho usichokimudu, unakaa chini na mwenzio mnajadiliana. Unakilipa kidogo kidogo kama deni. Mbona kiharibiki kitu bro?
Sawa, mimi nimekupata vizuri hapo. Lakini ninachokiona sasa hivi kwanza ni mchallenge ili nione kama kweli ananipenda.
Wewe kuwa makini. Utakuja kulia baadaye.
Kwa sababu kipindi ambacho wewe unangoja ageuke, kuna wenzao wanamfuata kwa mbele.
Ha. Hilo mimi naelewa fika. Na hili swala nataka tulifanye mapema sana, ikiwezekana ndani ya mwezi huu. Alafu na wewe nataka uwe mshenga wangu. Unavimba sio? Ah.
Imeisha hivyo mzee.
Kwa hiyo utanioa
Ndio nitakuoa. Na kesho tu nitamtuma mshenga wangu kwenu. Aje kuleta barua.
kweli?
Ndio. Ah, come.
Epo.
Inakuwaje kaka?
Kama kawaida. Bwana, mimi nipo kwa kina Batuli hapa kuwasilisha ile barua yetu.
Ah, ndio.
Lakini sasa kwa bahati mbaya mama yake na Batuli hapa bwana ananiambia Batuli amelazwa tangu jana usiku. Sasa sijui kama taarifa hizo unazo.
Amelazwa? Hapana, mimi sina hizo taarifa. Shida nini kwani?
Ni pressure. Sasa ndio nilikuwa nimekaa hapa nimewaza, nikaonelea ili zoezi hebu tulisitishe kwa leo. Utazame kwanza hali ya mgonjwa ndugu yangu.
Ah, ni kweli. Na amelazwa hospitali gani?
Yupo na Bimisha wodi namba 6.
Ah, sawa basi na mimi ngoja nifike haraka sana.
Sawa, na mimi hapa namsubiri mama yake kwanza hapa namwandalia andalia uji ili tuweze kuongozana twende kwa pamoja.
Ah, sawa, poa.
Kwa ndugu yangu.
Poa, baadaye. Batuli, unajisikiaje sasa hivi mpenzi?
Ydon, nakupenda
Mimi pia nakupenda sana mpenzi.
na nitakupenda daima. Najua kwenye ulimwengu huu haijapangwa tu pamoja, Ydon.
Batuli, usiseme hivyo. Mimi mwenyewe pia nakupenda. Nakupenda sana. Na hutakiwi kukata tamaa, utapona. Na tutakuwa pamoja, sawa? Na ndoa yetu karibu itafanyika. Nitakuoa, utakuwa mke wangu. Nakupenda sana. Batuli. Batuli. Amka mpenzi. Batuli. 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 Oh, Batuli. Batuli. Amka. Amka mpenzi. Mimi bado nakuhitaji. Nitakuoa. Batuli. No. Kweli mitihani tumeumbiwa wanadamu, na Mwenyezi Mungu hutupa ile mitihani ambayo tuna uwezo wa kuikabili. Lakini mbona hili kama limenizidi, nashindwa kuvumilia. Angalia. Ewe Allah, nijalie moyo wa subra mimi. YDon,
Najua unapitia katika kipindi kigumu sana ndugu yangu. Najua unapita kwenye kipindi ambacho si rahisi kwa binadamu wa kawaida. Binadamu mwenye moyo wa nyama kustahimili kipindi kipite kirahisi rahisi. Si rahisi ndugu yangu. Yaani kila nikijaribu kuvaa viatu vyako bado najua kuna namna vina uzito mkubwa sana. Lakini kaka, mimi naamini kuna namna Mwenyezi Mungu sisi wanaume ametuumbia moyo mgumu sana. Ametuumbia moyo wa kijasiri ambao unaweza kustahimili changamoto na matatizo mbalimbali pale zinapotokea. Kinachotakiwa kaka, vaa ule moyo wako wa kijasiri. Jaribu kulisahau hili na ujikaze ndugu yangu.
Kweli unachosema, lakini si rahisi kama unavyodhani. Nimempoteza Batuli katika kipindi ambacho nilikuwa nahitaji sana uwepo wake. Tulishafika hatua za mwisho kabisa. Ilibaki kidogo tu nifunge naye ndoa, lakini imeshindikana. Kwa namna tulivyopendana, naamini kama tungefunga ndoa maisha yetu yangekuwa ya furaha sana. Kama tungeishi maisha ya furaha sana kama ningefanikiwa kumuoa Batuli.
Kaka, mimi natambua hilo. Naelewa namna unavyojisikia. Si rahisi kama unavyosema, au si rahisi kama tunavyozungumzia. Yaani unaponiambia hivyo inakuwa nakuelewa sana. Kaka, kila mja ana hatima yake hapa duniani. Na hiyo yote ni mipango ya Mungu. Kwa sababu kila kinachotokea huwa kinatokea kwa sababu. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kitokee kwa sababu yake. Nafikiri kitu cha msingi zaidi cha wewe kufanya hapa ni wewe kudhihirisha ile busara ya upendo ulionayo kwa Batuli. Muombe sana dua Batuli. Mtolee sana sadaka. Nafikiri uko alipo atafurahi sana. Kwa sababu sisi watu tunapokoseaga sehemu moja. Yaani pale mtu anapokuwa amekufa huwa tunalia sana, tunahuzunika. Of course huwa tunahuzunika na tunalia kuondokewa na wapendwa wetu. Tunawapenda ndio maana tunahuzunika. Lakini kulia na kuhuzunika, kuomboleza hakusaidii kitu kaka. Kinachomfaa mja anapokuwa amekufa pale, maombi. Muombe dua, mtolee sadaka. Kufanya hivyo kutafanya Batuli ajione unampenda sana. Atafurahia maisha yuko alipo.
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kunishauri vyema, lakini Batuli ameacha alama katika moyo wangu, na naamini hakuna mwanamke ambaye atatokea tena wa kuja kuziba pengo lake. Hakuna. Nilimpenda sana Batuli.
Kaka, kila mchuma janga hula na wakwao. Mimi nakuombea sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuvushe salama katika kipindi kigumu unachopitia. Nakuombea sana kwa Mungu akutie nguvu na afya njema kwa muda wote mpaka pale utakapoyasahau haya mambo. Na nitazidi kukuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujalie mke bora. Akujalie mke ambaye atakuja kufuta machozi yako. Akujalie mke ambaye atakuja kusahaulisha yote uliyopitia. Kaka, usisahau kuwa kisicho riziki hakiliki.
Mume, mume, kumekucha.
Najua kwenye ulimwengu huu haijapangwa tuwe pamoja Ydon.
Mume wangu, mume wangu,
Hivi mke, niambie mke wangu.
mbona unatizama bahari mwenyewe muda mrefu hivyo? Umeona nini?
Nikitazama bahari nakumbuka matukio ya nyuma ambayo nimeyapitia katika maisha yangu.
Ushamkumbuka Batuli hivyo basi. Najua unayopitia, lakini hakuna budi usahau.
Nuru, kinachoniumiza zaidi, ameondoka katika kipindi ambacho nilihitaji sana uwepo wake. Na kuna mengi ambayo inabidi nimtimizie, lakini nimeshindwa kufanya hivyo. Na kinachoniumiza zaidi katika moyo wangu, ninachojilaumu kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza kuwa ni sababu ya kifo chake.
Pole sana mume wangu, niko hapa kwa ajili ya kukupa furaha na sio huzuni. Vile vile haupaswi kujilaumu, zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mume wangu.
Unanipa sana moyo. Mke, nakupenda sana. Suleiman yuko wapi? Ah, mtoto mtundu, hebu nifuate kwanza. Hapana Suleiman, usifungue.
Ni miaka mingi sana toka nimefungiwa kwenye hiyo chupa, na leo ninayo furaha kwa kurudi tena ulimwenguni, na niliahidi au kuapa kwa Mungu wangu, siku nitakayotoka kwenye hiyo chupa, atakayenisaidia kutoka ndiye atakayekuwa kafara yangu ya mwanzo kabisa.
Hapana, nichukue mimi badala yake. Mwanangu ni mdogo sana, hastahili adhabu. Suleiman.
Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu. Soja.
Nimekaa mpweke kwa muda mrefu sana. Hatimaye sasa tumeungana tena. Njoo Ydon. Njoo Ydon. Njoo Ydon. Njoo Ydon.
Ashhadu wa rasul.
Mume wangu.
Baba. Baba.
Mume wangu.
Baba.
Mume wangu.
Baba.
Una nini? Mume wangu.